Hello and a very warm welcome. We bring you hot stories from all corners of life. And we are here with Wasos TV and tuambie inaitwaje?
254 Digital News.
Yes. Na tuko hapa na mrembo. Maybe you just allow us to let her introduce herself. Karibu sana.
Asante. Kwa majina ni Rosa Achieng. Yeah. Mi ndio baby mama.
Wow.
Okay.
Trending baby mama. Okay, mmekuwa mnaona katika mitandao ya kijamii huyu mrembo akisemekana kwamba ni mrembo wa aliyekuwa marehemu Fred Omondi. Maybe tunaweza zungumza naye atuambie story ilianzaje ndio ikafikia hapa.
Story ya azin venye tulianza
You want to know the whole thing? Yeah.
na Fred.
Yes.
Tulikutana kwa kuna harusi fulani ilikuwa inafanyika. Tulikutana huko, alikuwa MC but mi nilikuwa guest. So wakati wa kuserve chakula, hiyo watu wanaenda kuserve, nikachukua food, nikaenda kukaa kwa meza yangu, akakuja, akaniambia hi, hi, naweza kukujua? Nikamwambia sure. Tukaongea, akasema si unaweza nisaidia namba yako tunaweza communicate, tunaongea 1 2 3. So tumekuwa tukiongea mpaka venye tulimeet, tukiongea tukiongea mpaka ikafika mahali sasa tukakuwa in relationship.
Harusi ilikuwa wapi?
Ilikuwa Karen. Yeah, ilikuwa Karen.
Kwa hivyo sio kipindi, we ni baby mama wa Fred.
Si
Maanake watu wanasema ni kipindi. Yeah.
Si kipindi. It's true.
Okay.
Yeah.
Na maybe after kujuana na yeye ukasema mkafikia mkaenda mpaka kwa ile relationship maybe mlikaa how long ndo mkaweza kubarikiwa na huyo mtoto ambaye anaitwa Kayla?
Mtoto nimemzaa 2021.
Okay.
Yeah.
2021.
Ulikuwa kwa matanga?
Kwa matanga Fred? Ni hata nilikuja before body. Nimekaa tu kwa one week and a half before body ikuje. Yeah.
So after Fred kufariki, uhusiano wenyu ulikuwaje?
Tulikuwa tunaongea but si ile sana juu kuna 1 2 3 lazima watu wakosane, but tu ile ya kupiga na make sure mtoto ako aje hivyo, but mi na yeye, but uhusiano haikuwa poa vile, tulikosana kidogo.
Familia ilikuwa inajua kama kina Eric walikuwa wanajua kwamba uko na mtoto wao?
Fred alikuwa amepost, hata Eric alikuwa anaona hizo picha kwa mtandao, Fred akipost. But kuna siku sijui ni stepmother, sijui venye alikuja kusalimia Oburu, I was there. Nikamsalimia tu but hatukupata time kujuana na mama Fred. Yeah.
So labda unaweza tuambia what is your main reason we kuwa hapa? Unataka watu wajue nini?
Eric alinipigia simu, ilikuwa juzi usiku. Eric akiniambia nikuje, yani nikuje ni clear hiyo jina yake, niseme alinitumia pesa niende nilete mtoto, but pesa yenye Eric alituma pesa niende nishukwe, nibaiwe nguo na viatu. Hata tulikuwa na kazini yake anaitwa Maureen, anaweza kuwa witness. Tulikuwa hapo si wangapi na Maureen akituma, akiambia Maureen peleka, juu mimi sikuwa najua huko. Maureen akanipeleka Bumala. Nikashukwa, nikabaiwa nguo hizo vitu kama hizo. So mamangu akapiga simu, akaongea na stepmother wa Eric. Akamwambia kitu itafanyika, itabidi mtoe watu wawili ama mtu mmoja, mkuje Mbita first. Ndio watu waongee, tujuane, ndio kama hata mtoto anaweza kuja kwa matanga juu ni kimila yao. Mamangu alisema ni a must wakuje. Siwezi tu release mtoto aende Sega hivyo. So nilisema na ni kama walikanyagia tu hiyo maneno.
So ina maana kwamba mtoto hakuhudhuria mazishi ya babake?
Hakuweza kukuja.
Na wazazi wako?
Hata mamangu hakuweza. Mamangu atakuja aje kama hao hawajatoka, hata mama wa Eric stepmother hajaenda kwetu, haiwezekani. Lazima wangetoa watu wawili waende kwetu kwanza, waongee wajue, ndio mama akuje. Yeah.
According to what I'm hearing from you, ni kana kwamba familia ya kina Eric ilikuwa inataka mtoto.
Eric alisema mwenye ako na mtoto wa Fred alete, lakini si ati anaishi hapo, hapo si kwao. Siwezi peana mtoto wangu ati aende na mimi nibaki.
Hiyo nayo kitu na mtoto wangu hiyo nayo nitakuwa tu chizi. Siwezi peana mtoto hivyo. Ati mimi nipeane mtoto na mimi nibaki. Unajua hapo aliongea ati mtu yoyote mwenye ako na mtoto wa Fred alete na yeye aende. Asidhani ataishi kwa hiyo boma, si kwao. Hapo hiyo boma ni yao.
Okay, na pia tulisikia kwamba sistake Eric Omondi ambaye ni Irene, ilisemekana kwamba pia yeye aliweza kukutumia 5000 ya kwenda kuleta mtoto. Pia hiyo unaweza thibitisha ni ukweli ama ilikuwa ni uongo tu?
Hata sijaongea na Irene, hata sijaiona huyo sister yake mwenye alinitumia pesa. Huyo mwenye anasema alinitumia 5000. Yeah.
Kwa hivyo ilikuwa ni uongo tu.
Hakuna Irene alinitumia pesa.
Na maybe Eric alikutumia pesa ngapi?
Eric alituma 10,000. Yeah.
Juu kuna mahali niliona Eric alikuwa amekutumia 10,500 na pia kuna 5000, sijui zote ulipokea ama ilikuwa ni editing tu ama ni vipi?
Pesa yenye Eric alituma ya mwisho, Eric alisema to meet on Wednesday. Hiyo fare ya kunitoa ushago kunileta Nairobi. Tukutane Ngong Road na mtoto on Wednesday.
Ndio alituma 5000.
Alituma.
Okay.
On Wednesday nichukue mtoto tukutane Ngong Road.
Okay.
Hiyo Wednesday ikifika nilipigia Eric simu, aliniweka sijui user busy ama aliniblock. Ni kama aliniblock ama aliweka user busy.
But tuliona Eric on Wednesday alikuwa ameenda kutembelea yule mtoto ambaye aliweza kupigwa risasi kule Rongai. Maybe that's why simu yake alikuwa ameweka hivyo. Juu tukiona kama aliweza kukutumia 5000, maybe ako na uwezo kabisa, anataka kuona ule mtoto na aweze kumsaidia. Maybe umeweza tena kumjaribu after hapo, maybe communicate.
Nimemjaribu ako user, but hata kama alienda kuona mtu but angenipigia angeniambia hivi na hivi na hivi, hatungeweza kumeet leo juu ya 1 2 3, ningeelewa badala ya nilimpigia kutoka asubuhi mpaka jioni ako tu user busy hata.
No, saa kama saa hii Eric maybe akuite aseme mlete mtoto na maybe waende wafanye DNA wapate mtoto ni kweli wa Fred, maybe utakubali wachukue mtoto waweze kulea ama utataka walea akiwa kwenye mkono yako?
Siwezi kubali wachukue mtoto. Siwezi kubali. Wakitaka kusaidia mtoto wasaidie mtoto kama niko naye. Mbona wasimsaidie kama niko naye? Mbona wamchukue?
Na pia umesema tu, maybe tungependa kujua maybe mtoto ashakutana na babake before afariki ama hawajawahi kutana na mtoto.
Washakutana.
Kwa hivyo hata saa hii maybe
Hata venye nilijisaidia alikuja hosi.
kwa mfano sasa hivi tukienda maybe kwa Keila tumuonyeshe picha ya mwenda zake Fred Omondi, atatambua huyo ni babake
Atatambua. Hata sister yangu ako na hiyo message.
kabisa.
Jana sister yangu alikuwa anakuambia ile siku, anakuambia kuna message venye Fred alimtumia 10,000. Ako na hiyo siku akikwambia kuna hiyo message.
Okay.
Hiyo nilikuwa naenda kupewa discharge, akamwambia akamtumia 10, akamwambia ni sawa. Mbayeni maybe chakula kitu kama hiyo, akitoka hosi at least apate kitu anaweza kula. Alitumia sister yangu 10,000. Yeah.
Labda kile ningependa tu kujua, huu mtoto mkipata na Fred, mlikuwa mmeoana ama ilikuwa tu ni urafiki?
Hatukuwa tumeona but nilikuwa naenda nakaa 1 month narudi hivyo hivyo tu. But hatukuwa ati tumeona sasa tunaisha sasa bibi na bwana. But
Na maybe wakati ulikuwa unamtembelea mwenda zake before afariki, maybe alikuwa anaishi hiyo time side gani? Babake mtoto wako sasa alikuwa anaishi sehemu gani?
Fred.
Place alikuwa anaishi.
Yes.
Alikuwa anaishi huko Westland.
Westland.
Yeah.
Na tuliona hapo juzi kwenye mazishi Eric Omondi aliweza kumsimamisha jamaa ambaye alikuwa anaishi na brother yake Fred Omondi na akasema ni yeye ndio yuko na ufunguo ya hiyo nyumba. Maybe wakati ulikuwa unamtembelea Fred Omondi alikuwa anaishi na ule jamaa ama alikuwa anaishi peke yake?
Kijana. Nilikuwa nakuja nakuta. Kuna kijana nilikuwa nakuja nakuta.
Okay.
Yeah.
Na mlikuwa mnaishi vipi? Juu unatuambia mlikuwa mnakaa 1 month ama hiyo nyumba ni kubwa?
Si unakuja nakaa 1 month narudi. Nakuja nakaa 1 week narudi hivyo hivyo.
Na maybe tangu mkuwe na Fred, juu ulitueleza ni 5 years mlikuwa na huyo mwenda zake, hakuna siku amewahi kukuonyesha maybe familia yake aseme kwamba juu lazima maybe mlikuwa mmeplan muoane, if I'm not wrong. Hajai kuonyesha kwamba huyu ndio sister yangu maybe ama Eric ni brother yangu akakuonyesha, na pia ushai muintroduce kwenu?
Kwetu mali hiyo utawala mali tulienda, alikuwa anakuja, anajua huyo sister yangu, anajua huyo cousin yangu, si ati hawajui, anawajua, but Fred alisema hii December tulikuwa tunafaa kuenda kwao. Hii December yenye tuko, I think hii December kitu tarehe 2 tulikuwa tunafaa kutravel Twende Sega. But sasa bahati mbaya hiyo December haija nini.
Haijafika.
Haija nini.
Kwa hivyo mbona umeamua kufanya hii interview?
Nimeamua tu kufanya interview sasa na mimi nimefika tu mahali sasa naona tu kama ni kama maybe nalazimisha mtu, nalazimisha Eric kumpigia simu, maybe nataka anaona as if niko desperate sana, maana as if nambembeleza sana. Jana tulikuwa hosi na mtoto alikuwa amefunga. I think penye ulikuwa unakuja si ulisikia ako na homa. Mtoto alikuwa amefungana mapua, alikuwa amefungana kifua. Sister yangu akasema hapana, tupigie Eric hata kama anaweza kuja, hapana, ya hapana. Tukapigia Eric. Eric namba yake ni user busy, user busy, user. Tulimpigia by the way. Mara mpaka sister yangu akachukua simu yake akaandika message akamtumia. Akatumia Eric.
Ati ni kama namba ya Eric iko hivyo juu the moment ulinipea namba mimi kumpigia ni kama Eric ameweka simu zote hivyo juu ukimpigia inakatika. Even kwa WhatsApp. Maybe unaweza mlaumu, maybe ati amekublock, maybe hajakublock, maybe ameweka simu zake hivyo juu unajua.
But si mtu akipiga simu si anaona ni mtu fulani anapiga simu ama haoni? Si anaona mtu fulani anapiga simu.
Kwa hivyo wewe mwisho kuongea na Eric imekuwa lini?
Ilikuwa juzi usiku.
Juzi. Mpaka leo mja communicate.
Mpaka leo hatuja, nikimpigia simu ni user busy.
What do you do for a living?
Kazi yangu nilikuwa nafanya kwa salon.
Unafanya nini? Na sasa hivi?
Sasa hivi sifanyi, siendi.
Na mtoto ana survive aje sasa?
Sasa tu hiyo niseme hata unajua hata mimi kuna pesa nilisave save, at least saa hii mtoto nambuyia maziwa, vitu kama hizo.
Okay, but kuna mtu naishi naye?
Naishi kwa nyumba yangu, nilikuwa nakaa na sister yangu na auntie mwenye alikuwa anamuongoja mtoto, alikuwa anamlipa. Lakini sister yangu alitravel.
So maybe wewe after kuja hii interview maybe ungependa kumweleza Eric maneno gani yako ya mwisho kutoka kwa roho yako, maybe hii pia ndio interview yako ya mwisho kufanya. Maybe unaweza mueleza vipi Eric Omondi?
Kama unajua sasa kama Eric, si ndio? Anataka maybe anaona mtoto maybe si wa Fred, kitu kama hiyo. Mi niko ready, hata nilisemanga niko ready kufanya DNA. I'm ready. Hata saa hii ati saa ngapi niko ready, tutaenda tufanye DNA tuconfirm mtoto ni wake. Si ati sasa nampigia simu ako user busy. Jana tulikuwa OC by the way. Tulikuwa OC jana, tulipeleka mtu, kilikuwa kitu saa 4. Tunapigia Eric hata kama ni wewe, yani utasikia aje? User busy.
Okay, tuliona kwenye comment section watu wakisema Fred aliweza kuintroduce mtoto wake sijui anaitwa jina fulani pale kwenye comment section but hakutaja Kayla. Maybe wakati ulikuwa na huyo mwenda zake, maybe ushai msikia alikuwa na dem mwingine, maybe ndio ikaleta hiyo kukosana kwenu, maybe uliwahi sikia alikuwa na baby mama mwingine kando?
Alikuwa na baby mama but mwenye alikosana na yeye hakuwa na mtoto. So I don't know.
So una uhakika Fred hana mtoto mwingine kando na ule wako Kayla?
Siwezi jua. Unajua sasa mi siwezi jua kama alikuwa nayo but mi alikuwa ananiambia sina mtoto mwingine nje. Huyo tu Kayla. Maybe alikuwa nayo na mi sijui.
Na maybe mamako mzazi amechukulia vipi hii issue ya wewe kila time anakuona kwenye mtandao ukirequest akina Eric wakuja wasaidie mtoto, maybe mamako pia anakusupport ama yeye ako kando na wewe?
Mamangu alisema niachane na Eric. Juu Eric anaona ni kama nambembeleza kusaidia mtoto. Kila mara kila mara ni Eric, Eric.
Okay.
Niachane tu na Eric. Eric akifeel like anaweza saidia mtoto wa brother yake amsaidie. Akifeel like hawezi msaidia alisema tu niache kumbembeleza. Ataona ni kama niko desperate sana.
Hauoni kama kufanya hizi interviews ambazo unafanya, maanake hii si ya kwanza, vile nilivyokuambia nimekutazama katika channels kadha wa kadha. Hauoni kama itakuwa kama una clout chase? Watu wanaweza sema hivyo?
Ongea na watu washaongea. Obviously ni obvious watu washaongea. Maybe ni content creator, kitu kama hiyo watu washaongea.
Yeah. Cha muhimu ni mtoto asaidike.
Cha muhimu ni mtoto.
Lakini ati sio na napea Eric mtoto alafu mimi nabaki. Hivyo ndio mtoto wangu, maybe huyo ndio mayai peke yake niko nayo kwa tumbo.
Guys, tumesikia story ya Mama Keila na bado watazamaji bado wanasisitiza siku zote wanataka kujua mtoto ndio ili waweze kuamini. Juu kuna watu pale nje walikuwa wanataka kukusaidia wakisema lazima waonyeshe mtoto face ndio wajue kweli huyo mtoto anakufanana na pia anafanana na Fred. That's why maybe wanaweza kuongelesha Eric waweze kukusaidia na pia wao waingilie kati waweze kukusaidia. So kwa wale watazamaji ambao walikuwa wanasisitiza waone mtoto, maybe unaweza waeleza vipi?
Mtoto nayo kuonyesha tu hivyo kwa nini, hapana. Hiyo nayo nilikataa, mamangu alikataa, watu walikataa. Hiyo nayo hapana. That's why nilimuonyesha mgongo.
Okay, sasa kwa sasa hivi mko na mpango gani wewe na mamako? Juu najua tu Eric alikutuma ukuje uongee kwa media useme kwamba alikutumia pesa, juu hapo awali ulikuwa unapinga kwamba unasema Eric hajai nitumia pesa lakini leo hivi umedhibitisha kwamba alikutumia. So uko na mpango gani maybe after hii interview, maybe hata kama Eric ashiki simu yako, maybe kuna time utafikiria urudi kwa kina Eric huko nyumbani maybe, ama utarudi tena?
Eric alikuwa anasema alitumia huyo stepmother wake na huyo sijui ni babake pesa ati niende huko kwao tena nirudi Sega wachukue kuku waende kwetu waombe msamaha. Aya, juzi alinipigia akiniambia hivyo kitu kama hiyo.
Okay. Na wewe umeamua vipi, utaenda ama?
Nikipata pesa nitaenda, but for now sina pesa ya kwenda.
Si uitishe Eric anaweza kutumia.
Alisema tu niende tu, alafu ya kurudi tutaongea. But for now sina pesa, nisidanganye ati nitaenda, sina.
Na pesa.
Labda tukimalizia, ujumbe wako ni upi kwa Wakenya, kwa Eric pamoja na mtoto wako? Manake miaka 10 ijayo ama miaka 20 mtoto wako atakuja kutizama hii filamu ambayo tuna rekodi sasa hivi.
Sina word, sina maneno ya kusema. Kenye tu nilikuwa naomba tu Eric, tafadhali. Si ati sasa nakuomba sasa niko desperate sana. Watu huwa wanaongea. Tukipigia mtu simu anashika. Amesave namba yangu, si ati hajasave. Amesave namba yangu. Unashika tu simu, unasikia kitu unaambiwa hivi na hivi na hivi na watu wanaongea. Sio mi ati mimi ndo nataka nisaidie, ni mtoto tu. Ni mtoto, si ati mimi, ni mtoto.
Okay, shukran. Basi mtazamaji, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mimi nafunga langu jamvi na nimekuwa nazungumza naye hapa. Tuambie jina tena.
Rose.
Rose ambaye ni baby mama wa mwenda zake Fred Omondi, na nimekuwa na mwanahabari mwenzangu hapa, wacha aseme jina lake.
Mimi kwa majina kabisa naitwa Sharif na nafanya na 254 Digital News kama kawaida. Yes.
Thank you so much for tuning in. Stay tuned for next time. My name is EddyMacks.